Lugha zetu, kauli zetu kwa wagonjwa, tujitathmini. Lugha na kauli zetu kwa wagonjwa. Na kwenye hili naomba nisisitize, mimi nitaendelea kuwasihi na kuwaomba wakuu wa mikoa na wilaya wasiwaweke ndani wataalamu wa afya wanaowakuta na changamoto, lakini tutawashughulikia kwenye mabaraza yenu ya kitaaluma. Na najua kwenye mabaraza yenu ya kitaaluma, najua mtapewa tu onyo, lakini hapana, tunaenda kuboresha zaidi. Nashukuru sana, nitawaomba sana wakuu wa mikoa na wilaya, kama lakini umefanya criminal offense, hilo ni la kwako, kosa la jinai hatutakubeba, lakini tunaimarisha mabaraza ya kitaaluma. Kwa nitaomba sana tuzingatie weledi, professionalism, weledi. Kama we ni muuguzi, kuna kitu kinakubali. Kama we ni daktari, kuna kitu kinakubali. Kama we ni mfamasia, kama we ni mtu wa maabara. Lakini la pili, ethics, miiko ya kutoa huduma za afya, miiko ya kitaaluma. Leo nilikuwa nasoma hapa, kuna kitu cha ajabu kweli nimekiona. Kuna mtu anasema huyu mtu amekatwa uume, kwa hiyo hataweza tena. Hivi kweli ndio maadili ya kidaktari haya? Unatoa siri za mgonjwa? Sasa sijui, maana ndio nimesema namwambia mganga mkuu wa serikali achunguze, kasema mgonjwa mwenyewe au ndo daktari? Nadhani nimeiona pale. Hataweza kushiriki tendo la ndoa. Hayo ndiyo maadili kweli? Anataja kabisa kijana miaka 30 kajikata sehemu za siri Lindi, umeshamuexpose huyu mtu. Sio maadili ya kitaaluma. Kwa eneo hili tutabanana. Na mimi nimewaambia ndugu zangu, nataka niwaambie, onyo hatutaishia kwenye onyo. Ukitufikisha pabaya, tunasimamisha leseni yako. Na sasa hivi naongea na utumishi, kwa sababu nikisimamisha leseni mshahara unapata. Tunataka tusimamishe leseni, mshahara unao usipate. Lakini kwenye watumishi, sambamba na kwamba serikali tutaajiri, maelekezo ya tutumie mapato ya ndani ya halmashauri na ya hospitali kuajiri wataalamu wa afya wa mikataba. Nitafurahi kusikia mapato yenu ya ndani mmeajiri watumishi wa afya wa mikataba wangapi? Ndugu zangu, binadamu hakuna kitu cha kwanza cha umuhimu katika maisha yake zaidi ya afya. Bila afya hakuna elimu, hakuna uzalishaji, hakuna kilimo, hakuna uchumi. Wahimizwe wakurugenzi kutumia mapato ya ndani kuajiri wataalamu wa afya wa muda, wakati serikali inaendelea kuongeza idadi ya wataalamu wa afya. Na unaangalia tu, una kituo chako cha afya, una hospitali ya wilaya, X-ray haifanyi kazi. Hivi kweli hatuna vijana wa Shinyanga waliosoma radiography mtaani? Hakuna. Wapo. Na uzuri mwongozo ule unasema unawalipa 50% ya mshahara. Kwa hiyo tunakwenda kwenye ubora wa huduma. Ubora wa huduma ni la kwetu sisi wataalamu wa afya, na mimi pia nilaumiwe waziri wa afya, sio rais. Hela ametupa. Nikiangalia bajeti ya mkoa wa Shinyanga ya dawa mwaka jana ilikuwa bilioni 4.1. Rais ameongeza mwaka huu mna bilioni 5.3. Alafu tuambiwe dawa hakuna, hatuwezi kuwaelewa. Kwa hiyo CHMT, RHMT ni wajibu wenu kusimamia upatikanaji wa dawa katika vituo vyenu. Kwa hiyo hili jamani sio la rais, hili ni la kwetu sisi. Tukishindwa, ikiwa Wanashinyanga hawana dawa, ni la kwetu. Rais ameshatupa fedha.
Hivyo kuwepo kwa ambulensi na vituo vya EMS vinaweza vikasaidia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba majeruhi wanapata huduma kwa haraka.